Makini hapa.
Uwe na ukingo.
Hapa hata kwa unaona nilivyokaa hapa siwezi kupata madhara ya aina yoyote kwa hapa. Hapo. Weka hapo. Alikuwa peke yake wakati anakamatwa. Ah. Kakake hayupo. Wewe ulikuwa naye? Ah. Choo basi kidogo tupate nani kidogo. Hizi zinakuwa kumbukumbu, hata polisi wakija wanaweza usikukute wewe. Ukawa inatusaidia. Ehe. Wewe ulikuwa umesimama sehemu gani wakati anakama?
Mimi nilikuwa nimesimama eneo hilo hapo. Huyu kijana akawa ametokea hivi.
Chukua kisu, nachukua kisu. Ehe.
Huyu kijana alikuwa ni mchungaji wa ndama. Sisi tunapita barabarani kule, tukamuona amesimama pale uwanjani, akasema bana, anatupunga mkono, bana simameni, simameni, simameni. Tunasema tunasimama kwa sababu gani? Nje hapo tukaamua tuje tupake pikipiki hapa.
Ndio.
Niko na kijana fulani naona ameenda kule. Akawa anavua nguo anataka aoge, nikamwambia hapana usioge, nenda nyumbani kachukue nini ndoo tuoshe pikipiki. Wakati huu huyu alipo bana mamba yuko kule.
Yuko kule juu.
Yuko kule nyuma anakuja. Baada ya kufika hapa akavua nguo, nimesimama hapo, akavua nguo. Kipindi hicho ndama anashuka na vimbuzi vinashuka. Akavua nguo akajitupa wapi?
Ruvu.
Mtoni. Kwa kuruka. Kwa kuruka. Yaani kavua nguo na akatupa. Mimi nisimama hapo hapo. Bana, sasa usiruke na huku, fanyaje? Rudi na huku. Sasa kwenye majani yale kale kama alipiga kelele moja tu.
Kwenye kile kimti pale.
Nipo. Nika samahani.
Sasa anaongea na simu kwanza.
Halo. Washe. Ende hadi huko.
Wacha wanywe.
Ah, ase hite hedi yani ambayo na ndugu tu agurwa mamba wa tu nonia.
Wache wanywe.
Ture wa heruwa.
Mtaalamu naye anaendelea na shughuli zake.
Haya wa.
Hapa tunapata mahojiano kutoka kwa mtu ambaye alikuwa naye karibu wakati alikuwa anashuhudia hili tukio la moja kwa moja.
Iye wa. Iye.
Na kibali maalum cha kurekodi.
Haya.
Wakati huo mganga anaendelea na shughuli zake. Mganga ametuambia tusubiri mpaka saa 9. Saa 9.
Sasa yeye yupo ndani ya maji sasa.
Ndio. Kwenye kimti hicho, kwenye hicho kimti kilichosimama.
Hapo kwenye kimti hicho hicho. Hapo hapo.
Alisharuka kwa akawa na
Alisharuka, ina maana alikopo sasa anarudi na huku nilipokuambia usiingie maji marefu. Halo.
pale ndipo alipokamatiwa pale. Ambapo mganga anaweka sasa mambo yake pale mganga.
Bado anaendelea.
Hili tukio ni la live, mimi nisisogee sana huku.
Haya.
Lazima uwe makini. Wewe ukashangaa na wewe hapo umepatikana. Nadhani sasa tuendelee tusikilize.
Tuendelee. Naye akawa amevua nguo amesimama hapa. Yule yeye ni mjomba wake. Akaniambiaje? "Ha baba, mbona mjomba simuoni?" Nikamwambia atakuwa amefanyaje? Kazamia. Ndani ya dakika 5 akasema hapana. Maana kuna watu ng'ambo hii, kuna mzee fulani hivi ana miogo yake alikuwa pale. Nikamwambia mzee, unajua kijana kapotea mazingira ya kutatanisha. Muda huo huo nikaamua kuondoka, kimbia wapi vijijini kutoa taarifa. Bana niseme tukio ndo hilo limeendelea likaishia hapo.
Sawa. Haya basi nadhani ndio hapa.
Yaani yule aliyoenda kuchukua ndoo ndo uliomuokoa.
Ndio aliyomwokoa.
Yaani zake bado.
Kashavua, kashatoa na mkanda anataka ingie. Nikamwambia bwana yeye kachukue ndoo. Akasema kuna ndoo ng'ambo, akamwambia achana na ng'ambo, kachukue ndoo wapi? Kule.
Yule sasa zake bado.
Hawa ni watu wamekuja kushuhudia.
Na huyu sasa bado yuko kule na ndama.
Wakina mama wamekuja kushuhudia, ambao wamekuja kushuhudia kwenye eneo hili.
Wakati huyu yuko mbali. Halo.
Ni tukio la ajabu ambalo limetokea. Kwa hiyo bado tuna mtaalamu yuko hapa.
Yeye yuko kule. Akaja akakimbia.
Mganga amesema mpaka saa 9 majibu yanaweza yakapatikana. Sisi tuko hapa kushuhudia kwamba saa 9 kunaweza, hapa ndio maeneo ambayo hafai kusogea sogea sana. Hapa maeneo hapa ambapo mamba ndio ameleta matatizo kwenye maeneo haya. Maji haya ni mafupi sana lakini mamba anasumbua. Unasema? Kwa hiyo watu wako hapa, bado mtaalamu anafanya mambo yake.